Karibu sana mwanafamilia wangu wa PinkLion, mimi ni Pinki Simba, Simba wa Pinki, unaweza kuniita hivyo. So bwana, kitu ambacho kipo ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuweka wazi sana ni kuhusiana na kipato chake, lakini pia utajiri wake, ubilionea wake, ambapo yeye kama yeye ameweza kusema kwamba analipwa shilingi milioni 55 kwa wiki, lakini pia milioni 200 kwa mwezi kutangaza bidhaa. So unaweza kuona ukubwa wa Diamond Platnumz. Hizo ni pesa tu ambazo yeye kama yeye amekuwa akilipwa kwa ajili ya kutangaza bidhaa na wala si kingine. Na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimfanya Diamond Platnumz awe msanii nambari 1 Tanzania kwa kuwa na pesa nyingi sana. Na kitu hicho hapo ndipo ambapo utaweza kusema kwamba, na Diamond akaweza kusema kwamba kuna watu yeye anawaangalia tu anaposema kwamba wao wana pesa kuliko yeye, lakini yeye huweza kusema sawa tu, na hapo hapo watu wengi wakaamini kabisa inawezekana swala hili hapa basi likawa linamshukia Harmonize, lakini pia na Alikiba, kwa sababu watu wengi huweza sana kumshindanisha Diamond Platnumz na Alikiba, na wengine wakisema kwamba moja kati ya watu ambao pia wana hela ni Alikiba, kila mmoja akiongea chake vagrant, lakini at the end of the day Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana kuwa wazi, na pia ni mmoja kati ya watu ambao hawapendi sana kupuyanga na kuonekana kama vile yeye kama yeye kutaka kujisifia sana, bali yeye kama yeye amekuwa akiweka msisitizo kwamba kwa pesa, kusema za ukweli, anayo, na aliweza kuonyesha endorsement nyingi sana, na pia akaweza kusema kwamba kwenye endorsement zangu, matangazo ya biashara, kwa sasa nalipwa milioni 55 kwa wiki na zaidi ya milioni 200 kwa mwezi. Akaendelea kusema pia hivi karibuni nimeingia mkataba na kampuni nyingine kadhaa kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao. So unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz, lakini pia aliweza kusema yeye kama yeye hahitaji yani matangazo ya muda mfupi, yani kwamba labda alipwe dola 50,000 alafu akaushe. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho yeye hataki, bali anachotaka ni ile biashara endelevu, yani mkataba wa kuendelea day after day, ndo kitu ambacho yeye amekuwa akikitaka sana katika mikataba yake. Na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpa jeuri kubwa sana Diamond Platnumz na kuvimba as like a lion, kwamba ana mipesa mingi sana. Na sometimes pia akaendelea kusema kwamba wapo wasanii hata Nigeria wao wanajifanya wana pesa, lakini bwana, yeye Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wana pesa nyingi sana, na kitu hicho hapo ameweza kuweka clear mwenyewe, wala si maneno yangu, bali ni maneno ya Diamond Platnumz. So bwana, unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz anaweza kuwapikwa wasanii wengi sana Bongo hii hapa, na anaweza kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakilipwa hela chafu sana, kwa sababu Diamond Platnumz unaweza kuona the way ambavyo ameweza kusema clearly pesa ambazo amekuwa akizipokea ama pesa ambazo amekuwa akilipwa. Unaweza kuona sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana ambacho wewe unaweza ukachukulia poa, lakini bana usichukulie poa hata kidogo. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wako very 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 creative, lakini pia wako very sensitive kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya vitu vyake, basi amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiweka effort kubwa sana kuhakikisha kwamba anapata kile kitu ambacho amekuwa kikistahiki, na amekuwa akipata kitu ambacho kila mmoja pia angeweza kutamani sana awe nacho, na hivyo ndivyo ambavyo amekuwa akifanya Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz moja kati ya watu ambao ni majembe sana. Diamond Platnumz bwana, licha ya kufanya vitu vingi sana, lakini bado ameendelea kusisitiza kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kumheshimu sana Mzee Abdul, na pia atasimama as baba yake wherever the case, hata kama kitu gani kikiweza kutokea, mambo gani yakaweza kutokea, lakini bado Mzee Abdul atasimama as baba yake, kwa sababu ni kutokana na zile moment ambazo yeye aliweza kwenda ama moment ambazo yeye aliweza aliweza kupitia kwa upande wa mzee Abdul, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikionekana clear kabisa juu ya Diamond Platnumz, lakini pia na baba yake. So kitu bwana hicho hapo ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu bila kutumia hekima kubwa sana basi yangeweza kumkuta ama kingeweza kumkuta kitu kikubwa sana, kwa sababu unajua bwana, mtu ambaye ameweza kukulea, mtu ambaye ameweza kukuhudumia kitu fulani, basi ingekuwa swala gumu sana kwako wewe kama ungeweza kumpinga ile 100%, basi isingekuwa poa, bali kila kitu kingeonekana kabisa kwamba wewe unazingua, wewe haupo sawa, wewe hivi na hivi na hivi. So bwana Diamond Platnumz ameweza kuongea kwamba whatever the case, so swala la Naseeb Junior, so swala la Tiffah, bali yeye anaonekana kila mmoja kumpenda sana, kila mmoja kumappreciate, kila mmoja amekuwa akimpa nafasi yake kwa upande wake, ili mradi tu kila kitu kiweze kwenda sawa. Na watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na Diamond Platnumz, kutokana na kuwapenda baadhi ya watoto, lakini yeye ameweza kuweka clear kabisa na kusema hayo ambayo ameweza kusema kwamba ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiwapenda sana watoto wake, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubali kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya wale baby mamas wake. Lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto, Tanasha Donna, Zari the Boss Lady, yeye mwenyewe amekuwa akiwaweka katika engo sawa kabisa na amekuwa akiwapa respect sawa sana kwa sababu ya kuepusha mitafaruku mbalimbali. Lakini whatever the case, watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi sana, lakini Diamond Platnumz anaonekana kubalance kabisa kwa upande wa watoto wake wote. Diamond bwana ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana ni bonge moja la vicheche, lakini sio vicheche tu, pia ni lijali tosha kabisa, kwa sababu vitu ambavyo amekuwa akivisema na vimekuwa na ukweli sana, na vitu hivyo hapo bwana vimekuwa vikitokea kutokana na maswali ambayo angeweza kuulizwa katika interview, katika sehemu mbalimbali, kutokana na the way ambavyo watoto wake anao, lakini pia the way ambavyo amekuwa akiishi na watoto wake. Na Diamond Platnumz asingeweza kuficha, angeweza kuongea kila kitu, na huo ndo uzuri wa Diamond Platnumz kwamba asingeweza kupindapinda kona sana, bali angeweza kuongea kila kitu in reality katika clear form, na ili mradi tu kila mtu aweze kumwelewa na kila mtu aweze kwenda sawa naye, kwa sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao siku zote wanapenda sana kuweka vitu clear, na ndio maana kila mmoja amekuwa akiappreciate sana kile ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni matured sana, na ungemuuliza swali basi angeweza kujibu directly. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho wewe umeweza kukisikia hapa hapa kutoka kwangu PinkLion? Lakini pia najua una vitu vingi sana vya kuweza kucomment, so unaweza kudrop comment yako hapo chini ya video zetu, lakini vile vile unaweza kutumia lugha fulani hivi ambayo ni makini sana, lugha ambayo haitaboa. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.